Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Stein TV. Bado tunaendelea kukujuza habari zinazojiri ndani ya nchi na nje ya nchi, Afrika na duniani kote. Lakini kwa sasa tuangazie taifa la Tanzania. Tanzania na Morocco zakubaliana kuimarisha ushirikiano wa matumizi ya teknolojia katika sekta ya nishati ili kuwezesha sekta hiyo kuwa na mchango endelevu nchini. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko wakati alipokutana mwenyeji wake Waziri wa Mageuzi na Nishati na Maendeleo Endelevu wa Ufalme wa Morocco Mheshimiwa Leila Benali kuzungumza kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya nishati ili kuimarisha ushirikiano na nchi ya Morocco. Mwaka 2016 Tanzania na Morocco zilisaini hati ya makubaliano MOU na kuimarisha ushirikiano katika sekta ya umeme, mafuta na matumizi ya nishati mbadala ili yapewe kipaumbele katika nchi hizo, amesema Dr. Biteko. Mheshimiwa Dr. Biteko amesema pamoja na maendeleo ya nishati yaliyofanikiwa, bado nchi inahitaji uwekezaji zaidi katika sekta ya nishati mbadala ikiwa ni matarajio ya kukuza shughuli za kiuchumi hususan katika sekta za viwanda na madini, jambo ambalo linahitaji uwekezaji wa kimkakati zaidi katika sekta ya nishati. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV _TZ. Msomaji wako ni mimi Ikram Hussein.